Mambo ni aje A-Town, mambo ni vipi? It's another beautiful, beautiful, beautiful day tena ndani ya Homeland Extra kwenye pirika pirika za burudani. Hatujawahi kuchoka, hatujawahi kusita, tunasogea kadiri ambavyo burudani inaturuhusu kuja, usio bana eh? Leo tena kwenye exclusive, usio bana eh? Na Bob Lim Litouch, usio bana eh? Tuna mengi sana ya kuzungumza. Ni mmoja kama producer ambaye amekuja kutwist muziki tokea kule ulipokuwa, zile beat za zamani za kukimbia kimbia. Right now watu wanaimba na nini, watu wanachana fresh, tunawaelewa au tunaelewana hivi sasa, sio bana eh? Ni producer anatokea katika studio kubwa Arusha za Noisemaker Production, sio bana. Tukatamani kupiga story nyingi na yeye kuhusiana na game ya mziki na nini. Nasikia na rekodi watu wengi sana, mastaa wengi wengi sana, wengine wanalipa, wengine hawalipi, wanalaza, wengine wanaletea ubazaza na waambia ukizingua tu tunajuana, sio bana. So nikatamani kujua pia mambo mengi sana kuhusiana na yeye, pia anaimba na nini, so walau nikatamani kujua namna ambavyo game ya mziki wa A-Town yeye anaizungumzia. Mimi naitwa Nur Khan, call me Khan Bin Laden, sio bana. Nyuma kamera yuko Shafima picha picha, niko na mwanangu Bob Lim Lick Touch. Bana, inakuwaje mzee wangu?
Haina noma, inakuwaje?
Kazi kazi.
Shwari.
Ah bwana, unang'aa bwana. Hizi ni hela za wasanii wa Arusha au kuna jambo lingine nyuma mzee wangu?
Kuna mambo mengine tunafanya vile ambayo yanaingiza mkono.
Wewe maana yake ni kwamba wasanii hawalipi kabisa bana.
Wanalipa, wanatoa hela zinatufanya tunalipa kodi na nini.
Anasikia kuna wasanii mabazazi anakuja studio kimeno, anambia turekodi bana, fanya vocal. Nyimbo ikiwa kali tu anakuambia usipoitoa mtaani tutaelewana ubaya. Ili wewe unalizungumziaje au lina ukweli kiasi gani au maneno yanazungumzwa mtaani?
Kila mtu ana strategies zake za kutoa ngoma.
Sure.
Kwa hiyo mi huwaga na rekodi, msanii mwenyewe ndo anajua kwamba ataachia muda gani, lakini as long as tumefanya kazi vizuri, tumemalizana, hamna tatizo.
Yeah. Yeah. All right.
Kwa hiyo itakapofika wakati wa yeye kutoa, anaitoa tu. Hata asiponiambia, lakini anaitoa.
Mimi nazungumzia ugumu wa kuwafanya recording na watu. Nasikia kuna wasanii ambao wanakuja ni studio hana idea kabisa wa chochote, lakini anakuja kuandikia mziki pale na nini. Hao wasanii wa namna hii una wahandle vipi?
Inategemeana 50-50. Kuna wengine huwa wanazingua, kuna wengine wanafanya vizuri. Mtu mwingine vibe yake ni anaandika hapo hapo na anatoa wimbo hapo hapo.
Yeah. Sure. Yeah.
Mtu mwingine mpaka aandike.
Yeah.
Kwa hiyo ni mtu mwenyewe tu idol yake imekaaje, kwamba anataka kuandika akiwa studio au anataka atengeneze beat aende kaandike and then aje afanye kazi.
Yeah.
Kwa hiyo wanakuaga tu tofauti tofauti.
For real. Yeah. Natamani kujua Noisemaker Production ni studio kubwa. DX kashafanya kazi, huu muziki ameusogeza pale ambapo ameusogeza, usio bana, Jambo Squad ameusogeza, anaonekana. Lakini pia wewe umeonekana zaidi kuwa na combination nzuri sana na Machali Watundu, usio bana. Umefanya nao kazi nyingi na zimeweza pia kusogea. Ugumu wa kufanya kazi na Machali uko vipi?
Sijaona huo ugumu kwa sababu kwanza ni wasanii ambao hawachukui muda mwingi studio.
Yeah. Yeah.
Wanaweza kurekodi ndani ya dakika 20 wimbo kama umeisha. Ikienda sana nusu saa. Kwa hiyo ni wasanii ambao wanamzuka. Yaani ni wasanii ambao wanataka kufanya vitu vyao viende haraka haraka na wana speed hiyo na inaonekana.
Sure.
Kwa hiyo Machali Watundu nawazungumzia kwa nawaona mbali kwa sababu ni wasanii ambao wamekuja haraka na wamesikika haraka. Wakati mwingine unapita mtaa au unakaa tunapoishi ngoma zinalia. Kwa hiyo unaona jinsi gani wanafanya kazi nzuri.
For real. Natamani kujua walau wewe kama producer, ushafanya kazi nyingi sana, inawezekana zingine zimetoka, zingine hazijatoka. Wasanii wakubwa ambao wewe umefanya nao kazi pengine mwaka jana, kwa sababu of course bado mwaka huu ni mbichi, ni kwanza mwezi wa 4, yeah, unaanza na mwezi wa 5, sio bana? Mwaka jana pengine na mwaka huu, kazi gani kubwa za wanamuziki ambazo umefanya? Aidha zimeshatoka au zingine bado?
Hazijatoka, lakini mwaka jana nimefanya kazi na Sax.
Yeah.
Nimefanya kazi na wasanii tofauti tofauti, lakini ambaye naweza kumzungumzia zaidi ni Sax.
Sure.
Hiyo kazi bado haijatoka na ni hiti yangu na ya kwake pia, na so far tunaendelea kushirikiana kwenye mambo mengi. Nafikiri tumekuwa kwenye mazungumzo mazuri na nafikiri kazi nyingi zitatoka na pengine tutakuwa tunashirikiana.
Yeah.
Unajua na yeye ni producer.
Au yeye akafanya akanipigia, "Bob, nataka unisaidie kumix." Kwa hiyo huwa tunafanya kazi kwa kushirikiana kwa namna ambavyo tumewahi kukutana.
Msanii mkubwa hapangiwi namna ya kuimba. Msanii mkubwa hapangiwi namna ya kuandika mistari. Msanii mkubwa hapangiwi kile ambacho anataka kukiandika kwenye ngoma. Wewe kwa upande wako Dully Sykes umefanya naye kazi, ni mtu gani?
Dully kwanza ni msanii ambaye anakusikiliza.
Sure.
Yaani anasikiliza producer kwa kuwa yeye mwenyewe pia ni producer, lakini anasikiliza producer anakuambia nini. Mimi nimefanya naye kazi sikutegemea kama ni mtu wa namna hiyo.
For real.
Yuko humble sana na anasikiliza mawazo tofauti tofauti. Ni msanii ambaye anataka kujiendelea kujifunza vitu vipya kutoka kwetu sisi wachanga, maproducer wachanga ambao tunaanza.
Yeah. For real.
Kwa hiyo inanipa moyo na kuona kwamba kumbe na sisi pia tunaweza kufanya vitu vikubwa ambavyo tunatarajia kuvifanya.
Yeah. Wasanii wa Arusha wanaachia ngoma kali sana radio, lakini nguvu ya kuzipeleka kazi zao zisogee mbele imekuwa ni changamoto. Mtu anaachia audio kali lakini video inakuja kuwa mbovu, inafanya ngoma inakuwa down. Wewe unahisi kwa nini wasanii wengi wa Arusha ngoma zao zimekuwa hazisogei pengine kwenye radio kubwa kubwa za hapa na pale?
Mimi nadhani ni namna ambavyo wamepanga wao, kwa sababu mimi naamini katika muziki promotion ndio inatangaza biashara.
For real. Sure.
Kwa hiyo unakuta msanii ana ngoma kweli kali, of course na ngoma kali za wasanii wengi pale, lakini promo baadaye naona inakuwa ndogo. Sijajua ni shida nini zaidi, lakini nafikiri pia connection pia inakuwa ndogo pengine, ndio maana inashindwa ku blow up vile ambavyo tumetarajia, lakini wengi wao naona wanajitahidi, wanafanya promotion na nini, kazi zao nazisikia kwenye maradio, kwenye TVs.
For real. Sure. For real.
Kwa hiyo ina bado nguvu tunayo, hatuwezi kusema tumeishiwa moja kwa moja.
For real.
As long as tunasikia kwenye media tofauti tofauti, bado tunaweza tukaenda.
Sound beautiful. Wewe ni mmoja katika maproducer huenda wanaongoza kurekodi diss track kuliko producer mwingine yoyote hapa mjini, au sio bana eh? Diss track. Diss track nadhani unakuwa unanielewa kwamba msanii huyu anamchana huyu, huyu anamchana huyu. Unapozirekodi zile diss track in your side, wewe kama producer pia kama msanii, wewe unaichukulia vipi?
Kwanza sijawahi kurekodi diss track, lakini pia kama ningewahi kurekodi diss track ningechukulia ni moja kati ya biashara na kukuza mziki.
Kwa mfano nazungumza sasa, au sio bana? Diss track ambayo labda inakuja si dini brother, au sio bana? Msanii amekuja anapiga diss track anamzungumzia Defexo vibaya yani. Can you recall that vocal?
Yaani amekuja hapo noise.
Amekuja noise pale nini bana anaanza kumdiss tu Brody from nowhere yani. Yani kaamua tu kumdiss. Unajua tena mizuka.
Tutamsikiliza kama ana diss kitu ambacho ni kweli tunakiona ni akiendi, tutafanya.
Sure.
Lakini kama akipo sidhani kama tunaweza tukafanya.
For real.
Alafu of course pia ni biashara.
Sure.
Kwa hiyo tutaongea kibiashara zaidi. Kwa sababu baada ya malipo ni kazi.
Yeah, wasanii wa Arusha wana nidhamu, wasanii wa Arusha wanapenda sana vita. Hili la ukweli kiasi gani wewe ni msanii pamoja na producer? Wasanii wa Arusha hawana nidhamu. Alafu pili wanapenda sana vita, ugomvi, kugombana wao kwa wao wakati ilikuwa ni muda wao kutengeneza muziki usogee mahali fulani. Ili binafsi wanalizungumziaje?
Sina hakika sana kwamba ni sina maneno 100%, lakini kwa uelewa wangu kwamba hivyo vitu vipo tu.
Sure.
Hata wasanii wa mbele wana vitu hivyo na
Lakini wao tayari muziki wao umeendelea. Unakuta msanii huyo anayefanya diss na wanagombana, lakini they have money. Au sio bana? Mtu anaweza kaposti chini ya milioni 200 ameweka shingoni, au sio bana?
yeah. Ndio, of
Mtu kavaa buti dola 4,000.
course wale wenzetu wametuzidi pia kwa namna nyingine na mziki wao ulishaendaga mbali zaidi.
Sure.
Kwa hiyo sisi tunachokifanya,
Unaona kwa nini sisi tunagombana sana? Yaani wasanii wa Arusha zaidi ya. Kwa wale ambao kidogo wanakaa kwenye pikipiki kidogo, yani kunakuwa kuna kule kutokuelewana. Shida unahisi ni nini?
nafikiri hiyo ni kujiona kwamba kila mtu yuko juu zaidi ya mwenzake.
Sure.
Hiyo inaweza ikachangia kwa mimi ninavyoona, kwa sababu kama tutafanya game na tutaona kwamba ndio, of course tuwe tuna ushindani huo kwamba mimi ni mkali, hebu cheki views zangu, hebu cheki video zangu, kwa mwaka nimeweza kushoot video 5, wewe kwa mwaka umeweza kushoot video 2.
For real. Sound yeah. Sure.
Hiyo ina sound good kidogo, kwa sababu ukiangalia wasanii wengi wa Arusha wamekuwa na hilo kovu kwamba mimi nikishuti video 5 kwa mwaka mimi I'm the best, which ni kweli, lakini haipaswi kwamba tuitengeneze Kuwakandamiza ambao hawajashuti video 5 kwa mwaka.
Sure. For real. Sure.
Kwa mfano mimi toka mwaka umeanza sijafanya video. Mwaka jana nimeshuti video moja tu.
Sure.
Nashukuru. Na sijashuti video nyingine. Na nafikiri ni mipango tu. Kwa hiyo wakati mwingine pia mtu kushuti video 5, mwingine akashuti video 4 au 2, inategemeana pia na spidi yake yeye anavyotaka iende. Mwingine anataka kwenda haraka haraka zaidi, mwingine anataka kwenda mdogo mdogo kulingana na mambo mengine anayofanya.
Yeah. For real.
Lakini kikubwa ni tusishushiane hadhi. Kama tunashushiana hadhi lakini tukikutana isiwe tena ugomvi tukashindwa hata kusalimiana. Kwa hiyo vitu kama hivyo ni vya kuzingatia tu katika game ili mwisho wa siku mkono uende kinywani.
Yeah. Bob Lim Lick Touch ni producer ambaye kuna wasanii ambao yeye anawapendelea, anawapa biti nzuri kuliko wasanii wengine. Na vile vile Bob Lim kuna wasanii ambao yeye ni wanaye, yani wa karibu, yani yao lazima wapakulie nyama, yani zile biti nono nono zile lazima wape wao. Hili liko la ukweli kiasi gani?
Hiyo sina.
Eh?
Mimi nafanya kazi
Una wasanii wako sio paka tuwataji bwana.
hapana, mimi kazi zangu mimi of course sheria zangu ziko wazi sana kwamba msanii ukinilipa ndo tunafanya kazi.
Sure.
Lakini pia biti kali inategemeana pia na idea sangine ya msanii.
Sure.
Yaani kwamba msanii umekuja na idea ambayo imenivaa kichwani na nika vibe nayo, unaweza kaotea biti kali.
For real.
Kwa hiyo biti kali inaendana na msanii alivyonijia.
Yeah.
Yaani kwamba unataka biti ya aina gani, labda wimbo wako ukoje. Kwa hiyo mimi natengeneza ngoma kutokana na idea ya msanii.
For real.
Kwa hiyo pengine labda msanii anaweza asipate kile kitu quality ambacho kwa anakifikiria, kumbe ni kwa sababu yeye mwenyewe hakuwa na ile mawasiliano mazuri au idea kali zaidi ambayo alikuwa na expect kwenye kichwa chake.
Yeah. For real. Ya kumfanya msanii kusurvive kupitia game ya kwake, au sio bana, kupata kulipwa shows na nini na nini. Kuna tamasha nimeona linafanyika tarehe 29, sio bana, eh? La Nyumbani Festival. Katika wasanii pia nimeona katika listi pale upo. Right?
Nipo.
Yes. Swali limejiuliza, wasanii wa Arusha wamekuwa wengi sana katika lile tamasha na sababu pia liliitwa Nyumbani Festival. Lakini walimwengu wakahoji na kuuliza, je, hawa wasanii wanalipwa kwenye show au ni ile ile tu ai moja moja yani?
Hakuna msanii ambaye halipwi kwa mimi ninavyoelewa.
Sure. Sure.
Kwa sababu ile ni kazi.
Yeah.
Panda kwenye stage kuperform lazima uingize hela.
Sure.
Kwa hiyo wasanii wote waliowekwa pale wamelipwa pesa zao, wameshatanguliziwa advance zao, wanasubiri kazi.
Au sio bana? Kwa hiyo ushatafuna advance, maana hili liliahirishwaga, unajua hili tamasha.
Iliahirishwa. Kwa hiyo lakini
Baada ya kifo cha Rais Magufuli.
hayati Magufuli ndio. Lakini nafikiri ni mipango yao wao.
Sure.
Wao wenyewe wataangalia. Unajua pia show inakuja wewe unavyoitwa labda kwenye show, labda Bobu unataka kufanya show stadium siku fulani.
Yeah.
Wao wameona kwamba kuna kitu fulani.
Sure.
Na kutokana na kitu hicho basi Bobu tutamlipa kiasi fulani. Jambo Squad tutawalipa kiasi fulani. Kwa sababu gani? Ukiangalia Jambo Squad wao ni mabrother na wamefanya vizuri kwenye game na wamebadilisha, walibadilisha sound ya Arusha.
Sure.
Of course sasa hivi tunaona watu wengi wanafanya cartoon na nini, lakini wao walikuwa waanzilishi.
Sure.
Kwa hiyo wale wana respect yao. Kwa hiyo hata bei yao na yangu haziwezi kufanana.
Nazofanana.
Wao watakuwa na heshima yao na mimi nitakuwa na kidogo changu ambacho kitanifaa.
Au sio? Kabisa. Tumezungumza mengi sana na Bob Lim, ni msanii pamoja na producer kutokea A-Town, lakini zaidi ana produce mziki mzuri na haya amedhihirisha hivyo. Machali Tundu amewasogeza kwa biti ambazo amekuwa akiwapa na wameonekana kuwa na chemistry nzuri sana kwenye nyimbo nyingi ambazo amekuwa wakizifanya, na nadhani most nyimbo nyingi za Machali zimefanyika Noise Maker Production. Walau una wasanii wengi sana najua mwa record. Wengi mno, wengi wengi sana. Kama wale kujua hata wasanii wawili hivi au watatu ambao wanasema mwanangu katika wasanii ambao ni ma record na feel sana kufanya nao kazi. Kuna wasanii wawili watatu, wako wengi najua. Unaweza kutania wasanii wako watatu wanne ambao asema hawa is my best singers, my best rappers, wherever wherever.
Wako wengi lakini Zido Ngarenaro ni msanii ambaye pia anafanya naye kazi na ana ngoma nyingi pale studio.
Sure.
Msanii ambaye ana juhudi ya lazi kazi.
Sure.
Kwa hiyo huyo ni wa kwanza. Wa pili, kuna msanii wa kike naye anajitahidi sana, anaitwa Zediwadi. Naye ni msanii ambaye anafanya vizuri. Ameweza kuwa kwenye game muda mfupi, lakini Ukiangalia vizuri ni msanii ambaye anajisupport kwanza yeye kuliko mtu mwingine aanze baadaye anaanza yeye.
Sure. Yeah, sure.
Mwingine watatu ni Shonizi.
Yeah, Shonizi.
Yeah, Shonizi pia ni msanii ambaye anajituma.
For real.
Ukiangalia hata nyimbo zake, nimefanya naye ngoma nyingi na ni msanii ambaye ukienda studio unaweza kumkuta tu saa yote na usijue amefika saa ngapi.
Sure.
Kwa hiyo ni msanii ambaye anaingia chimbo, anatafuta hit song. Yaani Shonizi anatafutaga hit song.
Sure.
Mwingine wanne kuna Tricks.
Tricks.
Tricks Tonic, naye dada fulani hivi ana rap.
Ni mwanadada eh?
Yeah, ana rap naye.
Yule ana rap rap.
Yeah, naye anafanya vizuri.
Yeah.
Ana videos nyingi naye pia anafanya vizuri.
Sure.
Kwa hiyo ni wasanii ambao nawaona mbali kwa jicho lingine, waendelee kupambana.
For real. Yeah. For real. Bana, time imesepa sana, usiwe bana, ndo kwanza mwezi wa 5 unaingia, usiwe bana. Mashabiki wako pengine washazoea, washakuona pia unapiga makava saa nyingine, lakini pia ngoma zako. Mwaka huu ndo kwanza, japokuwa mwaka jana watu wengi walishindwa, maisha pia yalikuwa magumu kutokana na COVID-19, lakini this year tunaomba Mwenyezi Mungu inaweza ikawa vizuri. Mwaka huu unawaahidi nini mashabiki wako?
Kikubwa tu wategemee album.
Yeah.
Nimeshaandaa albamu yangu iko tayari. Kuna vitu vidogo tu ambavyo vinanikwamisha, lakini so far vitakuwa fresh na nitasema ni lini kwamba inaweza kawa available.
Sure.
Yeah, kwa hiyo yeah, this year nafikiri miezi ya mwisho mwishoni wa 10, 11 hapo naweza nikaiachia, Mwenyezi Mungu akitupa uhai.
Lakini this year. Sure. Kabisa. Na pia kuna wasanii ambao wako hivi sasa wanakutazama. Inawezekana yeye ana nyimbo kali lakini anawaza production iliyo bora na anaitazama vizuri Noise Maker Production. Lakini anawaza sema, hii studio kubwa sana, itakuwa ni bei ghali sana kiasi kwamba siwezi kufanya chochote pale kwenye ile studio. Hebu mtoe wasiwasi na umwahidi na umkaribishe pia msanii ambaye ana talent na yuko home right now, anatamani kusogea Noise Maker kufanya jambo.
Nilishawahi kusema kwenye media tofauti tofauti kwamba msanii ambaye ana kipaji anacho tu kipaji, hata kama una fedha ya kurekodi na nini, lakini jitokeze tuweze kuona, tuone unasaidikaje, tuone tunasapotiana vipi.
Sure. Unasaidikaje? For real.
Kwa hiyo mimi naamini kuna wasanii wengi tu wazuri wako hawana uwezo, wanatamani kufanya kazi nzuri.
Yeah. Sure.
Kwa hiyo niwaondoe tu wasiwasi kwamba kila kitu kinawezekana na kujitokeza pia ni moja kati ya ujasiri ambao unahitajika sana katika game.
Sure.
Kwa hiyo wao wajitokeze tu na and then tutaona namna kusaidiana, kusapotiana.
Sure. Bana, sound beautiful. Tumezungumza mengi sana mwanangu Bob Lim, LickyTouchez. Mimi naitwa Khan Bin Laden, nyuma kamera yuko Shafima Picha Picha. Mimi na wewe tena kwenye exclusive nyingine, na nikwambie subscribe wa kwanza kupata interview pamoja na habari mbalimbali za burudani kutokea Homeland Extra. See you when you see me next time. I.
Wanene.